بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kitabu Mirathu Nabi sallallahu alaihi wasallam fi thawabi al-amali salih, katika thawabu za matendo mema, tulikomea katika mlango wa 19, thawabu rak'atai alfajri, thawabu za rakaa mbili za alfajiri. Hadithi ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha aliyoipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema rak'at alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, katika ukurasa wa 8. Na leo biidhnillah alkarim tutaanza mlango thawabu arba'i rak'atin qabla al-'asr, mlango wa 20, thawabu za rakaa nne zitakazosaliwa kabla ya sala ya al-'asr. Anasema an Ibn Umar radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma anin nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema rahimallahu mra'an, rahimallahu mra'an, Allah amrehemu, ampe rahma mja yule ambaye, mtu yule ambaye, na kwenye riwaya abdan, rahimallahu abdan, hapa imekuja rahimallahu mra'an, Allah amrehemu yule mtu ambaye salla qabla al-asri arba'an, atasali kabla ya al-asri rakaa nne. Hadithi hii isnadi yake ni hasan, amepokea alimamu Ahmad na alimamu Abu Daud na alimamu Ibn Hibban na alimamu Ibn Khuzaima na alimamu At-Tirmidhi, na ameifanyia takhriji al-Imam Al-Albani katika Sahihu At-Tirmidhi nambari 354. Ni hadithi ambayo inafanywa kazi, baadhi wameidhoofisha na baadhi wamesema ni sahihun na baadhi wameihasanisha kama ni hadithun hasan. Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema wa huwa hadithun jayyidun, ni hadithun jayyid, yafanywa kazi hii. Na rakaa nne kabla al-asri hazipo katika sunan rawatib. Rakaa nne kabla al-asri ni mustahabu, sio ratiba katika zile rawatibu 12. Rakaa nne kabla al-asri ni mustahab, imependekezwa mtu aswali rakaa nne kabla al-asr. Lakini je, ni katika zile rawatib, sunani rawatib zile 12? La, Rakaa nne kabla al-asri hazipo katika sunanu rawatib. Sunanu rawatib tulishazisoma, rakaa mbili kabla al-fajri, rakaa nne kabla adh-dhuhri zinakuwa ni sita, rakaa mbili baada adh-dhuhri zinakuwa ni nane, rakaa mbili baada al-maghrib zinakuwa 10, rakaa mbili baada al-isha zinakuwa ni 12. Hizi ndio sunanu rawatib ambazo zimekokotezwa kwa kiasi kikubwa, lakini rakaa nne kabla al-asri hazipo katika sunanu rawatib, japo hadithi hii imekuja kuonesha kwamba ni jambo mustahab, mtu akiwa anadumu nazo rakaa nne kabla al-asri hakuna ubaya, lakini sio katika rawatib, ni sunnatu mustahabba, pendekezwa akiwa na fursa mtu asali rakaa nne kabla al-asr. Na ni vyema zikaswaliwa mbili mbili, yani mbili toa salam kisha mbili toa salam, kama vile zilivyokuja zile swala za usiku, salatul laili mathna mathna, kadhalika swala za mchana za sunna ni mbili mbili, kama alivyosema baadhi ya ahli ilm. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillah.